Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni ule mwamba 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 mwenyewe. Unajua kitu kimoja, tatizo sio kuamka asubuhi. Unaamka asubuhi unaenda wapi? Leo nimetembelea maeneo ya Kisutu hapa, niko na watu wenye heshima zao ambao wanajua nini maana ya kitu ambacho unachokifanya, ambao huwezi ukawadanganya hata siku moja. Mzee, mambo vipi?
Ah, salama kabisa. Vipi hali bwana?
Salama, shikamoo.
Marahaba bwana.
Upo poa?
Nipo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward.
Kuna kitu ambacho mimi nacho hapa katika mkono wangu. Hii ni redio, lakini ina msanii nadhani wewe unamjua vizuri tu, kwa sababu wewe legend, afu wewe mtu wa zamani mzee, na najua kwamba utamfahamu.
Ndio.
Shika kidogo hivi, nahitaji usikilize nyimbo ya huyu, alafu nitajie ni nani. Twenzetu.
Ikiwa unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga.
Nadhani umemjua huyu mwamba, nadhani unamjua na jina lake unalifahamu. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa ALICHOKI.
ALICHOKI.
Ndio. Ah, Banza Stone, Banza.
Mbona kama unadanganya hivi? Fanya kama unakuna kichwa hivi, angalia kamera. Mzee wangu umetisha sana.
Ah, kweli kweli.
Umetisha sana. Huyu kaimba nyimbo nzuri sana.
Ah, sana sana.
Na akasema elimu ni nini?
Ni ufunguo wa maisha.
Ufunguo wa maisha.
Ndio.
Sasa hawa wasanii wakubwa wanatufelisha wapi?
Ah, unajua wasanii wakubwa wanatufelisha kwenye mashairi yao. Mashairi yao hayako sawa sawa. Wanatakiwa ukae utunge mashairi ambayo yanakuwa na maadili mema na yanakuwa na mafundisho.
Ndio.
Kuliko haya mashairi ambayo wanatunga wao ambayo yanakuwa hayana maadili.
Basi mzee wangu asante sana, umetisha sana kinyama sana. Hiki kinyamwezi. Yaani shida, naomba nikuulize kitu. Je, usiku mmoja uozeshi nyama?
Ah, unaozesha.
Unaozesha?
Unaozesha.
Kwa nini?
Ah, unajua tena hata umeme ukikatika kwenye friji lazima nyama ioze.
Basi umetisha sana mzee wangu. Tuko pamoja. Hii ni Nia TV. Tuko pamoja mzee wangu. Asante. Mzee. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Salama. Sasa mzee wangu, samani hapa na nyimbo fulani hivi. Nadhani wewe ni mkongwe, unajua nyimbo za zamani ni zipi, na hitaji unitajie huyu msanii nitamplay hapa ni nani na kaimba hii nyimbo gani na kuna nyimbo gani kaimba, ili watu waelewe na waweze kuwapita njia kama za bwana aliyopita. Twende tukasikilize.
Hebu sikie, tupige basi tusikie.
Nadhani mzee wangu unamjua huyu msanii na kaelimisha sana.
Sosei, Masanja Sambole.
Masanja.
Eh.
So kama nani hivi Joti.
Eh?
So kama Joti.
Sio Masanja huyu, marehemu au nani?
Mimi ndo nachokuuliza wewe kwa sababu wewe mzee wangu, sio kama Joti hivi.
Ya, huyu nafikiri ni Masanja.
Kwa sababu mimi kama nilisikia na nikaangalia kwenye masuala ya nani kama Joti hivi.
Joto wa juzi tu kwa juzi anaka mimi. Hii nyomjito hajaimba bado. Hajaikuta tauni huo una news nani wake alikuwa hajaanza.
Kwa hiyo ni Masanja huyu.
Huyu Masanja bwana. Ambaye sasa hivi nafikiri marehemu kama sikosea. Mungu amweke roho pema pema.
Amina mzee wangu. Sasa naomba washauri ya wasanii, yani nakuomba washauri waambie wabadilike.
Wabadilike tu. Wabadilike tu.
Ya, kwa sababu
Kwanza wajiite wenyewe. Sababu wasanii sasa hivi wana viongozi wao. Wajiite, wajitathmini. Jamani, tunakokwenda wapi? Pamoja na muziki wetu unapendwa. Lakini je, tunakokwenda wapi? Nyimbo zetu tunazotunga je, kweli mpaka watu walalamika zina maadili?
sawa sawa.
Na watu wanashindwa, wanaipenda lakini wanashindwa kukaa mbele kuisikiza mbele ya watoto.
Ndio.
Tunge nyimbo kama hizi za kina Masanja, wakina Mariam Shabani, wakina Patrick Balisidya, wakina Muhidin Ngurumo, eh bwana. Eh bwana. Ndio nyimbo zinatakiwa.
Sawa mzee wangu. Asante. Nadhani
Nzuri, eh bwana, inayofundisha, inaelimisha, inakanya.
sawa sawa. Nadhani wamekusikia na wamekuelewa. Kama wasiposikia, nadhani masikio yao yatakuwa masikio ya kufa, na ni sikio la kufa pia. Nadhani mzee kasema na kaongea maneno mengi kuhusu nyinyi wasanii tunawasikiliza ama watoto wetu wanawasikiliza, mbadilike, msituharibie vizazi vyetu. Naomba mfanye vitu vya kuelimisha. Kiongozi, mambo vipi?
Safi safi ase.
Upo poa?
Niko poa kabisa.
Naona umevaa nyuzi ya mnyama ama
Kweli ni kweli. Kama kawaida.
Mimi na kipengele fulani hapa katika redio yangu ambacho ni unyama zaidi, ambacho kina msanii fulani hivi ambaye ni wa zamani ambaye amefundisha, lakini nilikuwa nahitaji unitajie ni nani, anaitwa nani na hii nyimbo inaitwaje. Twende tukaisikilize.
Thabiti mtoto wa Ilala.
Wewe unafikiri huyu ni nani?
Huyu ni BANZASTONE.
Kweli?
Ni yeye kweli?
Sio Chidi Benz?
Ah, hapana, sio Chidi Benz.
Au mbona kama mimi namuona yule jamaa fulani aliimba Twanga Pepeta?
Ni BANZASTONE huyu. Ndio yeye BANZASTONE. Sasa alikuwa Twanga Pepeta kipindi hicho.
Hakuna mwingine kiongozi wao hivi.
ALICHOKI ama?
Aye, huyo. So yeye.
Hapana, hapana, huyu ni BANZASTONE.
Kweli.
Ni kweli.
Basi sawa kiongozi, nashukuru sana, lakini nilikuwa naomba utoe comment na uwaelimishe watu wanaokusikiliza ama uelimishe wasanii wanaokuangalia katika Nia TV. Wasanii wabadilike, wafanye nini ili waandike vitu ambavyo vinaeleweka.
Kwa mimi ninachowashauri ni kwamba waimbe nyimbo zinazofundisha jamii, sio zinazopotosha jamii. Kwa sababu gani? Sasa hivi nyimbo nyingi sana wanazoimba sio za kuelimisha, za kupotosha.
Bora.
Lazima uangalie sasa wewe unavyoniambia kwamba hani inaelimisha nini? Elimisha chochote. Kwa hiyo lazima uangalie vitu ambavyo vinavyoelimisha jamii, sio kupotosha jamii. Watoto wanaharibika sasa hivi.
Sawa sawa, asante sana wapenzi wa Nia TV. Jina langu naitwa Naija Ali, ni ule mnyama mnyama. Tatizo sio kuamka asubuhi, unaamka asubuhi unaenda wapi? Na wanakuambia, je, unasema usiku mmoja uozeshi nyama kweli? Uongo. Alikwambia kakudanganya. Niko na mwamba hapa kutoka chama cha wana JCM.
Chama la wana.
Asante.